Hivi karibuni Zari The Bosslady pamoja na wanaye wawili wa kiume walikwenda Uganda kwa ajili ya mapumziko mafupi, lakini imebainika kwamba hawakwenda kwa ajili hiyo peke yake, bali pia kutimiza hatua kubwa kabisa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. Ni kwamba baada ya mvutano mrefu baina ya Zari The Bosslady na familia ya aliyekuwa mume wake marehemu Ivan Semwanga kuhusu nani anapaswa kuwa mrithi wa mali zake, ukoo umemteua mtoto wake wa kwanza Pinto kuchukua nafasi hiyo. Wakati wa kikao cha ukoo kilichofanyika wiki hii katika kijiji cha Nakaliro wilaya ya Kayunga ambako ni nyumbani kwa Ivan na alikozikwa, Pinto aliteuliwa rasmi kuwa mrithi wa mali za baba yake. Ingawa Pinto hakuweza kuhudhuria kikao hicho muhimu cha kitamaduni kutokana na changamoto za uhamiaji huko Afrika Kusini, aliwakilishwa na wadogo zake Rafael au Dido na Queens. Wakati wa kukabidhiwa haki ya urithi, baba yake mkubwa na Pinto alisema, watu wote waliokuja hapa leo kushuhudia tukimfanya Pinto kama mrithi rasmi wa Ivan Semwanga. Ningependa Dido abebe picha ya kaka yake Pinto wakati ukoo mzima ukimpitisha kama mrithi wa kweli wa baba yake. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba mali zote za Ivan Semwanga mrithi ni Pinto, wala sio Zari The Bosslady. Yale mashule, majumba ya kifahari, si kuna hoteli alisema Zari ambayo gharama yake ni karibu dola milioni 4, zote hizo ni mali za Pinto na ukoo ndio umesema hivyo. Lakini ndio hivyo, Zari ndio mama yao, kwa hiyo bado mali ziko pale pale. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.